Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ikhwani fillah, idukum mubarakun wa taqabbala Allahu minna wa minkum salih al-a'mal wa aadahu Allahu alayna bil khairi wal yumni wal baraka wa kullu amin wa antum bi alfi khair. Alhamdulillah, leo siku ya Jumatatu tarehe 17 mwezi wa 6 2024 tumewafikiwa kuswali salatul Eid. Nimejumuika pamoja na ndugu zangu katika salatul Eid na nimetoa khutba ambayo kwamba ilikuwa ina unwani ya Eidul Adha, Eidu Tadhhiya. Yani Eidul Adha ni Eid ya kujitolea, ambayo kwamba tulizungumzia kadhia ya tadhhiya, kujitolea katika dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambayo kwamba tuligusia baadhi ya niqat muhimu katika maudhui kama hini, ambayo kwamba napenda tushare pamoja nanyi hizo nukta. Nukta ya kwanza ni kadhia ya Gaza. Unajua, lilasafi shadid, watu wengi huwa hatujui kuna fiqh ambayo kwamba inaitwa fiqhu tahawulat. Fiqhu tahawulat ni fiqh ambayo kwamba inayokufanya wewe Muislamu uishi na zama zako. Yani uishi katika zama zako, uishi wakati ambao kwamba uko nao. Mathalan, sasa hivi tupo katika hali gani? Uzungumzie kadhia hiyo. Tupo katika hali gani? Tuzungumzie kadhia hiyo. Sasa hivi mazungumzo yetu inabidi na ilikuwa inatakikana yajikite kuhusiana na kadhia ya Gaza, ya Palestina, kuhusiana na dhulma zinazoendelea kule. Ilikuwa ni sote tupaze sauti zetu kukemea dhulma ambazo kwamba zinazofanyika Gaza, kukemea dhulma ambazo kwamba zinafanyika Rafah, kukemea dhulma ambazo kwamba zinafanyika katika vitongoji vya Palestina. Lakini lilasafi shadid tumeathiriwa na alharbu naima. Alharbu naima ni vita baridi, ni vita baridi, the soft war. Vita hivi ambavyo kwamba ndio vita ambavyo kwamba tunakabiliana navyo ni vita ambavyo kwamba vina nguvu kweli kweli, ni vita ambavyo kwamba kuvicontrol huwezi, kwa sababu haya mitandao ya kijamii, channel hizo za mitandao, ma Facebook hayo, ma YouTube, ma Twitter, ma TikTok, manini, haya yote ni alharbu naima, ni vita baridi. Walengwa ni mimi na wewe, walengwa ni watoto wangu mimi na wewe. Lakini katika makusudio na malengo ya vita kama hivi ni adui yetu kutufanya sisi tufikiri kama anavyotaka yeye. Yaani adui anakufanya ufikiri kama anavyotaka yeye. Ukishafikiri kama anavyotaka yeye, bila shaka utafanya yale anayotaka. Alharbu naima. Mathalan, inakuja kadhia. Sasa hivi tupo katika kadhia hii, tulikuwa kwenye masala ya Arafa, si ndio? Wakati hunu Arafa na masiku haya matakatifu, ilibidi membari zetu tuzishughulishe kukemea masala yanayoendelea Palestina. Ilibidi tuzitumie kudai uhuru wa Palestina. Ilibidi tuzitumie kuwatetea madhulumina, kuwatetea wanyonge, wanawake, wajane, watoto wadogo ambao kwamba wanauliwa kila sekunde Palestina, ambao kwamba wanauliwa na kukosa makazi kila taimu hapa Sudan. Ilikuwa membari zetu zote tukemee hayo, tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini lilasafi shadid, kwa vile tushaathiriwa na alharbu naima, twafikiria vile anavyotaka adui, tasikia haya Arafa, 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 tufuate watu wakisimama mahujaji kule Maka ama tufuate mwezi 9. Shekhe, ni masala ambayo kwamba ni far'un min furu'i alfiqh, ambayo kwamba ndani yake kuna tasamuhi kubwa. Wataka kufunga mwezi 9 kulingana na tarehe zako funga, wataka kuangalia watu kule wansimama funga, yalla intaha almawdu. Wa inda Allahi tajtamiu alkhusum, ila dayani rabbil arshi namdi, wa inda Allahi tajtamiu alkhusum. Wewe una haja gani ya kuhukumu watu? Wewe usiwahukumu waje bwana.
Lakini watu upande huku wanamuona mwenye kufunga kwa mwandamo muovu amevunja dini, hao muona mwenye kufunga kulingana na watu wanasimama amvunja dini. Haya sasa inaanza vita sasa, watu migongano kadha wa kadha. Tumesahau kabisa kadhia ambayo kwamba yataka tuizungumze sasa hivi, kadhia ya Gaza, kadhia ya Palestine, hatujaisikia kabisa. Na kwenye makhutba mingi ya Juma ya juma lilopita na khutba zaidi ni hivyo, ni kupiga na vijembe tu, kutukanana, kufanya basi, intaha almawdhu, kwa sababu tushatekwa na alharbu naima, vita baridi, the soft war. Kwa hivyo tuko katika tafkiri ile ile anataka adui, adui anataka hivi hivi, tuendelee kuchapana tu sisi kwa sisi, tusifikirie kadhaya za umma. Lakini khutba zetu za leo Idi ilibidi ziungane katika kupaza sauti kuwatetea ndugu zetu wa Palestine. Lilasafi shadidi, angalia jamiat, ma university ya huko magharibi, angalia ma university ya Ulaya, angalia Ulaya kule, yani shamra shamra kuhusiana na kadhia ya Palestina. Lakini angalia sisi Waislamu tuko wapi? Tuko Arafa mwezi 9, watu wakisema wa 9 mwezi, watu wakisema adui anafurahi kweli kweli, kule anapiga makofi tu, anasema ehe, nishawapata jamaa, washaingia katika mtego. Tuko sana sisi lazima tusimame ndugu zetu wa Palestina, lazima tukemee dhulma ambayo kwamba inafanywa na manyang'au wale Mayahudi laanatullahi alaihim. Lazima tukemee uchafu ambao kwamba unaofanywa na wale mambwa Mayahudi na Waamerika pale Palestina. Hii ndio huruma yetu sisi ambao kwamba tuliotakikana tuwe nayo kama Waislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasad idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasadi bisahri wal humma. Hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema mathalul mu'minina, mfano waumini, fi tawaddihim, katika kupendana kwao, wa tarahumihim wa taatufihim, kusikitikiana kwao, kuoneana huruma kwao, mathalul jasad, ni mfano wa kiwiliwili kimoja. Idha shtaka minhu udhun, pindi kiungo kimoja kinaposhtakia maradhi, tadaa lahu sairul jasad bisahri wal humma, mwili wote hukiitikia kiungo kama hicho kwa kukesha na homa. Ukiwa umwa mkono tu au umwa kidole tu au umwa ukucha tu, huwezi kulala wewe. Viungo vingine haviumwi, kinachouma ni hiki kucha tu. Lakini mwili una ushirikiano, mwili wote haulali kwa sababu kucha inaumwa. Sasa falsafa hii ya ushirikiano wa mwili ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitaka tuihamishe, tuiweke katika maisha yetu sisi Waislamu. Na wallahi uqsim billahi wa rabbil Kaaba, lau tungelikuwa tunaishi na falsafa hii ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alotaka tuishi, sidhani kwamba kuna tone la damu ya Muislamu lingemwaga kwa dhulma. Sidhani kwamba kuna nyumba yoyote ya Muislamu wa Palestina ambayo kwamba ingevunjwa kwa dhulma. Sidhani kwamba kuna mtoto ambaye kwamba angekatishwa masomo yake pale Palestina kwa dhulma. Sidhani kwamba kuna Mpalestina ambaye kwamba angelala njaa kwa dhulma. Lakini kwa sababu tumeacha falsafa hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alotaka tuishi, tumekuwa tukishambuliana sisi kwa sisi tu. Iko wapi wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu? Shikamaneni. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha wa'tasimu bihablillahi jamia, shikamaneni na kitabu cha Mwenyezi Mungu wote, wala tafarraqu, wala musifarikiane. Lazima tushikamane na maamrisho ya kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala ambacho kwamba kilichotukataza tafarruq. Kadhia Palestina ni kadhia yetu sisi sote. Lau nchi zetu za Kiislamu zote zingeungana kukemea dhulma ile, yule nyang'au Myahudi asingekuwa na jeuri ya yale anayofanya, kwa sababu mambo yote, mafuta yatoka kwetu, vyakula vyatoka kwetu, wote wangepiga pin, wote wangefanya kama alivyofanya Houthi pale Yemen, Bab Mandab, funga huku funga, haya hakuna vitu kuingia kwako. Nafikiri yule mbwa asinge sarenda akanyamaza akatulia, angetulia. Lakini ni yale yale Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo kwamba alitutahadharisha nayo katika mwisho wa zama, ya kwamba sisi haiba ya makafiri kutuogopa sisi itaondoshwa katika nyoyo zao, tutakuwa hatuogopi tena, hawana haiba na sisi. Mtume akaulizwa kulingana na uchache siku hiyo tutakuwa ni wachache. Akasema la, mtakuwa ni wingi sana, lakini mtakuwa ni ghuthaun ka ghuthai sail, ni takataka kama zile takataka zinazosukumwa na zimba, maji yakisha Yakishatembea vile mtoni, zile takataka zile, ghuthaun ka ghuthai sayl. Kwa sababu gani? Kwa sababu utakuwa tuna hubu dunia, kupenda dunia, wa karahiyatul maut, na kuchukia mauti. Kila mmoja nafsi nafsi nafsi, kila mmoja ataka kuishi tu, hayatu dunia, hayatu dunia, basi. Yasaa waraa dunia waraa almal, basi. Wa karahiyatul maut, chukia mauti, kila mmoja hataki kufa. Hata kunena pia watu wengine washindwe kunena, sababu wanaona nitaudhi jamaa, nitafanya hivi. Kwa hivyo ndugu zangu, kadhia ambayo kwamba yatakana tuishike, kadhia ambayo kwamba yatakikana membari zetu, membari ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam irindime kwa kadhia hiyo, kadhia ya Palestina, ni kadhia ya Gaza, ni kadhia ya Sudan. Sababu Sudani pia wanaishi ndugu zetu, wanapambana na madhiki na matabu kama yale yale ambayo kwamba wanayapata ndugu zetu wa Gaza, ndugu zetu wa Palestina, ndugu zetu wa Rafah. Lakini tunaacha kadhia za umma. Wallahi mimi nashangaa, sijui tuwafikiri akili gani sisi. Hata hao mashekhe ambayo kwamba wamekuwa wakirumbana kuhusiana na kadhia ya Arafa kila mwaka, miaka nenda miaka rudi, ikifikia kadhia ya Arafa tu kelele pande zote mbili, sisi matwarika na mawahabi. Najifikiri hawa watu wana akili gani? Ndugu, tatizo la kuwa na viongozi ambao kwamba mafelia, tatizo la kuwa na mashekhe ambao kwamba mafelia, hawajitambui, hawaelewi wanaishi katika ulimwengu gani. Waache kuzungumzia kadhaya za umma shekhe, kadhaya ambazo kwamba zinautafuna umma. Kuzungumzia Arafa, Arafa tufunge kule kufuata huko, yalla funga unavyotaka, hakuna haja ya kuzozana. Lakini watu hawajitambui, hawajitambui. Uqsim billah wa rabbil Kaaba, kila siku watu mtu ametoa mshipa, funga Arafa ya mwandamo, funga Arafa, watu wakisimama, tukishafunga kufuata mwandamo, tukishafunga kufuata watu wanasimama Arafa, ndio nini sasa? Shughulisheni umma wafikirie kadhaya za umma, cheni kuwashughulisha umma na vijitu vidogo vidogo. Lakini ndo yale yale ambayo kwamba niliyosema kwamba hii ndiyo katika malengo ya alharbu naima. Alharbu naima ni adui kututaka sisi tufikiri kama anavyotaka yeye. Ataka asema sasa hivi, wajua Idi hii ndio mausimu misikitini watu wapatikana wapi wapi. Sasa nikiwaachia hawa waanze kuzungumzia kadhia ya Palestina, la, watu watazinduka. Hapana, nifanye nini? Arafa, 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 kila mwaka Arafa, Arafa. Yani ni adui anakufanya ufikirie vile anavyotaka yeye. Kwa hivyo hii ni katika kadhia ambayo kwamba nilizungumzia na nilipa nafasi kubwa katika khutba yangu ya leo ya Ijumaa ya Eid afwan. Lakini kadhia ya pili, kadhia ya udhiya, kadhia ya kuchinja. Leo ni Eid al-Adha. Kwa wale watu wenye uwezo wachinje. Lasafi shadidi, siku hizi sunna hii ya kuchinja watu wengi tumeiacha, kwa sababu Waturuki wanakuja huku kwetu wanachinja, basi watu hawana habari kabisa na kuchinja. Hii ni ibada kubwa, ni ibada adhim, sunna ambayo kwamba inakuondolea matatizo. Nanuia ya Rabbi, nanuia kwa ibada hii ya kuchinja na kuomba ya Allah, najikurubisha kwako kwa ibada hii ya kuchinja, uniondolee dhiki zangu na shida zako. Mwenyezi Mungu anakutatulia matatizo yako. Lakini kadhia nyingine ambayo kwamba tuligusia kwa munasaba wetu wa siku ya leo ya Eid ni kuwachunga watoto wetu wasiende katika vikao vya kishenzi, vikao vya hovyo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachunga na nyote mtaulizwa na vile vitu kulingana na vile vitu mlivyopewa muvichunge. Sasa katika uchunga wako lazima uangalie unachunga namna gani. Leo siku ya Eid, mabaa yatafunguliwa siku kucha, kuna madisko yatafunguliwa, kuna mamiziki yatafunguliwa, kuna vitu vingi zitafunguliwa leo. Sababu ndo hiyo alharbu naima, walengwa ni sisi, walengwa ni watoto wetu, kuwabadilisha tabia zao, mienendo yao, tafkiri yao, yani wanafikiria kama wenyewe wanavyotaka, wanaenda kama wenyewe wanavyotaka, wanavaa kama wenyewe wanavyotaka wavae, wanazungumza kama wenyewe wanavyotaka wazungumze. Katika alharbu naima, vita baridi, the soft war, ni kumfanya mtu asishughulike na yale mambo ya muhimu, ashughulike na vile vitu vitoto vitoto vidogo vidogo.
Mfano kama hivi kuna kadhia ya jihadi, kuna kadhia ya umma kuonewa, usizungumzie kadhia hii, zungumzia kadhia ya Arafa. Kama hivi kuna masala haya ya dini kadha, asishughulike na haya, ashughulike na haya. Tuko vizuri sana. Mathalan kuna hawa mashaitani rajim, wana miziki hawa, makhabithi hawa. Tunaona akishatoa wimbo wake, hata mijitu mizima unakuta barabarani inafanya nini? Inatembea. Isipokuwa haijitambui. Kwa hivyo siku ya leo tujitahidi kuwachunga watoto wetu,